Lakini humo ndani mnaishi kama magaidi. Bwana Yesu asifiwe. Marumbano, kuimarisha ndoa. Hii tunaona familia haya, hii familia ya Nuhu walitaka waimarishe ili wasitawanyike juu ya wawe pamoja, maisha yao wafanye pamoja. Kwa kuimarisha ndoa, jambo la kwanza, lugha ndiyo kitu muhimu kinachofanya watu waweze kusikilizana na kuelewana. Kamdomo, mwambie jirani yako kamdomo. Kamdomo. Kamdomo ni kabaya. Unatumiaje kamdomo? Kamdomo kamekuwa shida. Hapa tunakuona bonge la mtu, mama umevalia vizuri, utasema huyu kweli. Zamani mke wangu alikuwa ananiambia, anasema fulani ni mpole. Nikasema we funga kinywa chako, unamuona wapi ni mpole? Yaani mnamuona kwa watu. Kamdomo, manunguniko yasiyoisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko yasiyoisha ya kutokuelewana, mmenungunikiana hata mbele ya watoto. Kumbuka nyinyi, sisi tunajenga familia. Umemdharau hata mwenzako mbele za watu. Hatunasema hivi huyu ndiye walipendana walipokuwa wachumba. Mnarushiana maneno ya ajabu, lakini manunguniko yasiyoisha, kila siku ni kunungunika. Yaani unamhesabu mwenzako ndiye anakoseaga tu, wewe huwezi kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsikia mtu mmoja kwenye gari akasema, yaani mama baba na shida sana. Mama yetu anaongea, wewe tumekaa naye kwenye daladala. Wewe unamsema mama yako hapo? Sema mama anaongea. Mpaka baba akienda kazini anakaa huko huko, anarudi usiku. Mama anaongea. Sema usimuone vile ana kazi vile, anaongea. Kamdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kamdomo tupunguze. Maisha ni mafupi, mwambie jirani yako maisha ni mafupi. Maisha ya duniani ni mafupi. Kwa nini tumeondoa upendo? Tunaona familia hii ya Nuhu namna ambavyo walitaka kuimarisha umoja wao wa kuelewana na kusikilizana. Watu wenye lugha mbili hawawezi kuelewana. Wenye lugha mbili, ndio maana utaona usiri wa maisha. Kuna mtu anaamua mpaka kujenga nyumba kwa siri pasipo kumshirikisha mwenzake. Au mwanaume anatoa hela, mwanamke anapeleka kwenye vikoba kwa siri. Ana kikoba cha siri. Wote wana kazi, baba na kazi, mama na kazi, hawashirikiani. Anasema wewe si, mwanamke anasema wewe si ndo kichwa. Lakini je, baba huyu akifa hiyo mali itabaki ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Baba akifa mali ni ya nani? Kuna mmoja niliwahi kusema, yaani mimi nitoe hela yangu, yeye si ndio mwanaume wa nyumba? Yeye ndo anatengeneza fedha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anatengeneza fedha.
Mungu ambacho anakisema hapa, watu wenye lugha mbili hawawezi kuelewana. Wanandoa wengi hawaongei vizuri. Hii imesababisha migongano, manunguniko kila siku, mambo madogo madogo hayaishi. Ukisoma ile Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 22, asema mwanamke watiini waume zenu. Lakini ule mstari wa 25 anasema mwanaume mheshimu mke wako, mpende mke wako. Wakati fulani mwanaume mahali fulani ametumika kama mbabe wa ndoa na kuonyesha kumdharau mwenzake katika maisha ya ndoa. Alipomuoa alimpenda, lakini alipokuwa amemleta ndani amemfanya wa kawaida, amemzoelea. Kwa hiyo anaweza kutamka chochote mbele za watoto, katamka lolote, kwa sababu anamchukulia mwanamke. Kuna mambo kwenye maisha yakienda muda mrefu bila kuyashughulikia, siku huyu akiamua hata ufanye lolote utafanikiwa. Lakini maneno ya kejeli, kukumbushia kila wakati mambo ya zamani, utasikia kikosana kidogo, mimi nitaachika. Achika, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mkikosana kidogo, mimi nitaachika. Yaani mimi nakaa tu hapa kwa sababu ya watoto. Watoto si nitalea, nenda. Kwa hiyo imekuwa ndio pigo la kunipigia ili nitishike kwa sababu naachika. Kwani kuoa siwezi kuoa kiachika? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hapa wengine wanasema uondoke leo niingie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani asubuta aondoke. Yani akikusikia anasema yani akiondoka tu. Hey, wewe ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona familia ya Nuhu walikuwa wamoja, walielewana, walifanya mambo kwa umoja. Mambo ya asili ni mabaya. Nikasema mtu anajenga nyumba, amewaambia mafundi peke yake, anasema nyumba hii hata mke wangu hajui. Kwa fundi anajua kumbe hii nyumba mke wake hajui wala watoto hawajui. Kwa anaenda na wewe, anaenda ile nyumba ikiisha tu anakupiga shindano, naondoka anajichukulia nyumba. Kuna mambo mengine ya kijinga, unaweka siri alafu unasema hii siri hakuna jua. Yaani unaweka dili na fundi wakati na yeye hajajenga hata nyumba hata moja. Si anakuwa anachukua nyumba kwa sababu umeweka siri naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameachika, mwanamke anaiba fedha, anajenga kwao kwa siri bila kumshirikisha mume wake. Siku inafika kule mafundi wamemaliza kazi, anapiga simu, mume wake anapokea. Mbona hujatutumia hela za nini? Tumemaliza ujenzi. Nyumba inajengwa. Sasa umefanya nini? Ndoa. Tuimarishe ndoa. Ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa sababu hapa duniani vyote tutaviacha na tutaviacha. Sasa unapofanya kwa siri, unapofanya vitu vingine kwa siri, unategemea nini? Jambo lingine nimesema, haukubali makosa kila siku, kosa la mwenzako. Yaani wewe hujawahi kosea.
Ila kila siku ni kosa la mwenzako. Yaani kwamba wewe useme hata, yani wewe kila siku nakoseaga tu, mwenzako anashuka tu ili aishe, kwa sababu anakupenda. Tunajifunza nini katika mnara wa Babeli? Tunaonywa hatari ya kutafuta umaarufu huku tukimpuuza Mungu. Hata ndoa bila Mungu haziendi. Familia zetu mnarushiana maneno mbele ya watoto. Watoto wetu mpaka wameathirika. Kuna mahali pa kumaliziana yale ambayo tumetofauti, kwa sababu hapa duniani hata sisi sio malaika. Mungu anataka tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuvumiliane. Kwa tumeanza mwaka wa 2026, Mungu anataka tuimarishe pale tulipopoteza yale ambayo yangeleta mafanikio kwenye maisha yetu, lakini tulipotezeana. Mtu anaogopa kufanya kwa sababu ya vitisho. Ulishamwambia mwenzako nitaachika, ulishamwambia mwenzako yani mimi nakuvumilia tu, yani unamfananisha mwenzako na mwanaume mwingine. Yani mwanaume unamfananisha na kwamba mwanaume wewe, wanaume na wewe ni mwanaume mwenye suruali, wakisema wapite mbele na wewe utapita. Mwambie Mnyakyusa wa Mbeya. Yaani mwanaume mwenye, na wewe ni mwanaume mwenye suruali. Haleluya. Haleluya. Maneno yamefanya kuna mambo hayaendi ya asili. Unasema mimi simwambii. Unamwambia nani? Nani wa karibu? Kwa hiyo Mungu anataka tuimarishe pale ambapo hatukuweza kufanya mambo kwa maelewano, kama hawa familia ya Nuhu walipotengeneza umoja wao. Ndoa zinasemwa vibaya sana. Leo hii ndoa zinasemwa. Jana nilikuwa kwenye ndoa moja, mchungaji anasema ndoa zinasemwa vibaya kama bodaboda. Tunazisema vibaya bodaboda, lakini tunazipanda. Kwani kuna mtu hapandi bodaboda hapa? Lakini tunazisema bodaboda bwana wa bodaboda, lakini unakuta tumepanda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa leo zinasemwa vibaya. Kuna watu wanatamani kutoka kwenye ndoa, lakini kuna watu wanatamani kuingia. Kwa nini? Chochote alichokianzisha Mungu, wewe huwezi kukikataa. Ndoa ni taasisi ya Mungu. Mungu ndiye mwanzilishi. Huwezi chochote, hata uiseme vibaya. Wewe utaachika, mwingine ataingia kwenye ndoa. Wewe utaacha, mwingine atachukua. Kwa Mungu anatusihi, ndugu zangu wapendwa, ibada yetu njema inaanzia nyumbani. Ukristo wetu nyumbani tukiwa vizuri na kanisani kuko salama. Sema amina. Maana kuna maelewano, hakuna magomvi. Kuondoa mambo ya asili ya kufanya peke yako. Una kikoba huko cha asili. Mume wako akikupa fedha za matumizi unapeleka kwenye kikoba, afu mwambii. Na zingine umekopa umeweka rehani vitu vya ndani. Siku sasa mambo yakichafuka ndio wanasema tumekuja kuchukua vitu. Mwanaume anasema, vitu vya nini? Mume wangu nilikuwa na deni mimi. Nilikuwa nacheza kikoba, kwa hiyo nimeshindwa kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni taasisi ya Mungu. Ni paradiso ndogo ambayo Mungu anasema familia zetu zinaimarika kupitia baba na mama. Tunaona watoto wetu wanaimarika. Tunawafundisha watoto wetu namna ya kuwa wavumilivu hata wao pia wakifikia umri Wa kuoa na kuolewa. Tunapofichiana madhaifu, tufichiane madhaifu. Mama mchungaji, nifichie madhaifu mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mfichie mwenzako. Maisha mafupi haya, unamsema sema kila siku. Kila siku. Sasa hapa sasa nimeingia. Zaka nakufa kabla ya wakati. Wewe unabaki mjane. Sisemi wale mlio baki wajane mliwasema vibaya, ila nasemea tu haya yapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea maneno maneno mpaka zaka nakufa kidogo kidogo, anakufa kidogo kidogo, mwisho namuondoa. Mungu atusaidie sana kuimarisha umoja katika familia ili kuelewana na kujenga familia iliyo bora, ili watoto wetu waje wawe kanisa bora na Wakristo walio imara, katika jina la Yesu, amen.